Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mi naitwa Joe Kahamba, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wamiliki wa Dawa kwa wilaya ya Tarime, Tarime mjini. Tunacho kikundi chetu ambacho kilianza kina sasa hivi miezi 11 toka tumeanzisha, na tulianzisha huu umoja kwa ajili ya kusaidiana katika shida na raha, lakini tukaenda mbele na kuona kwamba tutoe elimu kwa jamii juu ya utoaji wa dawa za binadamu na kufuata taratibu za nchi na kama sheria ya bodi ya famasi inavyoelekeza. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha wote walioko kwenye kikundi kufuata taratibu na kusimamia vizuri taratibu za utoaji wa dawa, lakini vile vile kutoa ushauri unaofaa kwa wagonjwa na kutoa dawa ambazo ni sahihi, ambazo ni kutoa dozi au nusu dozi ili kuondoa tatizo la usugu wa dawa. Lakini changamoto ambazo tunazo ni juu ya maeneo ya kazi ambayo labda hiyo tuseme ni swala la serikali, kwa maana kwamba wakati mwingine unaweza ukapata sehemu ya umepata chumba ambacho hakitoshelezi vigezo, lakini unakuta hilo eneo halina huduma ya kutoa dawa, lakini chumba kipo, lakini hakitoshelezi vigezo kwa maana ya ukubwa wa eneo la chumba na labda wakati mwingine madirisha na kuwa na hewa ya kutosha. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kwa watu wanaotoa dawa.
Kwa majina naitwa Donatus Ndege, ni mmoja wa wamiliki ya maduka ya madawa Tarime. Wazo langu na ombi langu ni kwa serikali kuweka mazingira rafiki kwa wafanyakazi ili kuweza kuwasaidia waendelee vizuri katika kazi wanazozifanya, na hatimaye pia hata tunapokuwa tunawashauri ili waweze kutuelewa kwamba kweli jambo hili ambalo tunalishauri ni jema na ni zuri kwa ajili ya kuwasaidia kwa kazi ambayo inafanyika kwenye maduka ya madawa. Ninaamini kwamba serikali kupitia mawazo haya na ombi hili itachukua jukumu la kuweza kutusaidia sisi watu wa maduka ya madawa ili tuendelee vizuri na kuweza kusaidia na wenzetu pia.
Naitwa Isaya Nashon Makoba, ni miongoni mwa wamiliki wa maduka ya dawa na miliki duka inaitwa Makoba Hope City. Tulikuwa na kikao chetu cha wamiliki wa dawa ambacho huwa tunakutana kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kujadili maendeleo mbalimbali ya umoja wetu wa wamiliki wa maduka ya dawa Tarime. Nitoe wito kwa marafiki zetu ambao ni wafanyabiashara wa duka za dawa wanaotoa huduma ya duka ya dawa kwamba wajiunge na umoja huu ili tupunguze kuwa na maduka bubu ambayo hajasajiliwa mengi katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Lakini mbali na hivyo pia nitoe tu wito wa kwamba embu maduka ya dawa tuanze sasa ule utaratibu wa kisheria ambao unatutaka tusiuze dawa kinyume cha utaratibu, yani nikimaanisha nusu dozi. Kuanzia sasa wateja wengi wanakuja, mtu anataka dawa za antibiotiki ambazo pia haturuhusiwi kuziuza, lakini mtu anataka dawa anauziwa kidonge kimoja viwili chini ya blister moja ambayo ni kikanuni, inakuwa inatuletea shida kwa kutengeneza usugu wa magonjwa au usugu wa dawa. Unapokuwa unatumia dawa ambayo haijakamilika dozi, mara nyingi unatengeneza usugu wa hiyo dawa au wa ugonjwa ambao unakuwa unakusumbua. Kwa hiyo ni shauri wauzaji wenzangu na wamiliki wenzangu wa maduka ya dawa, tuanze kuuza dawa kwa utaratibu, kwa kutoa dozi kamili, au at least basi tutoe nusu dozi ambayo inaweza ikaenda ikamsaidia mteja. Kwa hiyo tusiangalie tu kupata faida kwa kuingiza fedha, lakini pia tuone namna ambavyo huyu mlaji ambaye tunamsaidia naye anaenda kukua vipi safe na matumizi haya ya dawa kiholela holela.
Asante.
Kwa majina naitwa Boke Birai. Mimi ni mmiliki wa duka linaitwa Boke Birai DLDM. Katika kazi zetu za uuzaji wa maduka ya dawa tunazo changamoto ambazo tunakutana nazo, ikiwa mojawapo ni changamoto ya wateja. Wateja wetu wanapokuja kwenye saiti zetu hizo za biashara, wanakuja wakiwa na kipato kidogo sana cha hela kiasi kwamba wanashindwa kumudu kununua dawa kwa dozi. Kwa hivyo tulikuwa tunashauri kwamba kama serikali inaweza ikatusaidia kuelimisha watu kwa vipindi mbalimbali kwenye ma TV na kwenye redio, ili wateja waweze kugundua ni namna gani wanahitaji ili kununua dawa dozi ambazo zitawakamilishia matibabu na hatimaye afya zao zitaboreka.
Asante. Kwa majina naitwa Mordekai Lucas, ni mmiliki wa duka la dawa na tupo na umoja wetu wa wamiliki wa maduka ya dawa. Sisi lengo letu kwanza kuanzisha umoja huu ni kwa ajili ya kukumbushana, lakini pia na kuelimishana pamoja na kusaidia kupeleka elimu kwa jamii, hasa juu ya matumizi sahihi ya dawa kwa kuzingatia zile taratibu na kanuni zinazoshauriwa kitaalamu. Tunajua ipo changamoto ya Watanzania wengi au wananchi wengi kuto kuzingatia zile taratibu za utumiaji sahihi wa dawa. Watu hawana taratibu wa kutumia dozi kamili, na tunasaidia kufikisha ujumbe kwa Watanzania wajue ya kwamba utumiaji usio sahihi wa dawa ni hatari kwa afya yao, kwa sababu usipotumia dawa kwa usahihi inageuka na kuwa sumu.